Ashura Masudi, katibu wa kanda ya kati. Leo hii nimeongozana na viongozi wenzangu wa jimbo na kata, tulikuja kwa ajili ya kesi inayowakabili viongozi wa jimbo kwa maana ya mwenyekiti, katibu pamoja na mwenezi wa chama wa jimbo la Dodoma mjini. Kama alivyokwisha ongea mwanasheria wetu, mwenendo au mwendelezo wa kesi unaendelea vizuri. Ambacho naweza nikaongea kwa ajili ya serikali, tunahitaji vyombo, mfano mahakama iwe huru. Hizi kesi ni za mchongo, hakuna kesi hapa ya kujibu, ila ni mchongo. Kwa vile ni mchongo, tunaitaka mahakama ikatende haki. Sisi tupo katika harakati za kuweka Tanzania iwe moja, hatupo katika hali ya kusambaratisha amani iliyopo. Hivyo basi, tunaamini mahakimu wanaoendesha kesi zetu ambazo zinawakabili wanachama mbalimbali maeneo mbalimbali watatutendea haki. Lakini jambo lingine, naomba nitume rai kwa wananchi au wanachama ambao ndo sosi ya kesi hii. Kesi yetu hii sababu yake kubwa ilikuwa ni mkutano. Wananchi waliokuja kutusikiliza, kumsikiliza makamu mwenyekiti, hao ndio waliotuletea shida au walioletea shida viongozi wetu wa jimbo. Tarehe 4 mwezi Agosti ndio siku ya kesi tena. Naomba niwaalike wote wananchi pamoja na wanachama wa kata zote 41 wilaya ya Bahi pamoja na Chamwino, ndio wilaya jirani. Naombeni tuhudhurie kwa wingi, tuje tusikilize kesi. Itaanza kusikilizwa, mashahidi wataanza kutoa ushahidi. Najua kwa sababu mlikuwepo wananchi, mtaweza kujidhihirishia ni namna gani watu walivyokuwa madhalimu, wanaweza wakatunga kuwaingiza watu kwenye shida. Lakini kitu kingine cha mwisho, sisi kanda ya kati ni sehemu ya chama na tumedhamiria kusimama kwa niaba ya wananchi kuhakikisha tunapata mifumo bora, kwa maana kwamba siasa safi na utawala bora, utawala ambao utajali utawala bora wa kisheria, kwa maana kwamba haki itendeke mahakamani, lakini pia tuweze kuwa na mikakati madhubuti ya kuweza kuwainua vijana watokane na wimbi la kutokuwa na ajira. Tunaposema uongozi bora, ni uongozi ambao unajali maisha ya Watanzania. Nashangaa wanaotubeza kwamba kwa nini tunadai mifumo ya uchaguzi ibadilishwe. Tunahitaji kiongozi atakayechaguliwa na wananchi, ndio huyo atangazwe. Chaguo la wengi ndio hilo likaongoze. Tunahitaji kuondoa changamoto zilizoko kwenye jamii, na suluhu ni kupata kiongozi ambaye ni chaguo la Watanzania. Kwa niaba ya chama ninawashukuru sana na nawakaribisha tarehe 4 mwezi Agosti tuwe pamoja, tuje kuona viongozi wetu ambao ni wa jimbo wakikabiliwa na kesi ya kizushi. Mje mtuunge mkono. Mahakama haina shida, ni watu wa taratibu, hakuna vurugu hapa, sio polisi. Mahakama iko huru zaidi kuliko polisi.